Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu, tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora yatakaowemo ndani yake fadhila zake, amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya, na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya. Usikose. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tulikomea jana yaumu tarwiya tukifanya utangulizi wa kuamkia leo ambayo itakuwa leo ni yaumu Arafa. Na yaumu Arafa mahujaji wanaondoka Mina baada ya salatul fajri, yani baada shuruqi shams, jua likitoka ndio wao wanatoka Mina kuelekea Arafa. Hivyo hivyo utakuta yani watu wengi watatolewa mausiku Mina kupelekwa Arafa, ambao sio hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Kwenda Arafa ni asubuhi ipambauke, watu wawe wa jua limetoka, ndio sasa mutoke muelekee Arafa. Na Arafa kama alivyosema Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Sasa wale wakisimama Arafa, sisi huku tunafunga, na ukifunga yomu Arafa thawabu zake ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na unakaokuja, na dhambi unazozisamehewa ni zile saghairi dhunub, madhambi madogo ambao sio kabairi dhunubi. Kabairi dhunubi lazima ufanye tauba hasa. Sasa yaumu Arafa, Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alivyofundisha ni kwamba sisi ambao hatuko haji tuko huku, ni tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika saumu. Ama wale wanaosimama Arafa kule, wao hawafungi, wao wanatakikana waswali adhuhuri na alasiri jamu taqdim. Sasa suala, wao wapo katika ardhi ya Arafa, hawatoondoka pale mpaka ghurub. Kwa nini wafanye jamu taqdim? Na kwa nini iwe jamu? Kwa sababu hivi ndivyo alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Moja. Pili, Mtume akasema baada ya kutekeleza amali ya hija siku ya Arafa, akapanda katika Jabal Arafa, na hili kijabali ni dogo. Mtume alipanda pale juu ili watu wamuone, wapate kusikiliza hutuba yake. Akasema, waqaftu hahuna wal arafa kullaha mawqif, mimi mmesimama hapa, Arafa yote ni mawqif. Sasa fikirisha pahali aliposimama mtu mmoja, watu milioni watake kwenda kusimama pale, wakati sio, hakulazimishwa, sharia haikukulazimisha, lakini utaona watu ana ulazima yeye ende akapande kwenye lile jabali, aona kama hakupanda kwenye lile jabali kama Arafa yake haikuwa, na ni kinyume. Sasa yomu Arafa sisi ataka tukithirishe sote dhikri ya kusema la ilaha illa Allah. Asema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli, maneno niliyosema mimi na manabii kabla yangu mimi siku hii ya Arafa ni la ilaha illa Allah. Kwa nini la ilaha illa Allah? Nafikiri hili ni suala muhimu mtu alijue. Kalima hii ni kalima itakayomuokoa mwanadamu katika maisha yake yote. Ni kalima ya risala ya manabii wote, walikuja na kalima hii ya kutoa watu katika shirki na kumwabudu Mungu mmoja.
Sasa kalima ya tauhidi hii mtu akifa nayo, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na kukariri kalima hii ni katika afdalu dhikr, ni katika adhkari zilizobora, ni mtu kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona mtu akisoma Suratul Ikhlas ni kama amesoma thuluthi ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo mahal asaf watu wamekuwa waabudu binadamu, yani watu wamekuwa, mtu anachukua maneno ya mtu akayapa uzito kushinda maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Takdisi ya binadamu imepatikana sasa hivi inapatikana, watu utaona wafanya mambo ambayo hayapo katika sharia, hayakufundishwa na sharia. Watu wawatukuza binadamu wengine mpaka wapita mipaka, kwa sababu hawakufahamu maana ya kalima ya la ilaha illa Allah. Hiki ni kalima kombozi kwa mtu aliyekifahamu maana yake. Mtu ambaye hakufahamu maana ya hiki kalima, maana ya kalima ya la ilaha illa Allah, asiyokufahamu maana yake, si rahisi kuweza kujikomboa na shirkiyat na bid'a na khurafat na shubuhat na shahawat. Lakini kalima hii mtu akikifahamu vizuri, basi atakuwa min alfaizin. Sasa yaumu Arafa ni siku tukufu kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu mahujaji huwa wamesimama pahali pamoja, waelekea kwa Mwenyezi Mungu, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni rams ya i'tisamu ya umma, yani kwamba watu wako pahali pamoja, wote wafanya ibada moja, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja mpaka ghurubi shamsi. Ikikutwa jua sio Muarafa, likikutwa jua siku ile, wanaelekea baada ghurubi shamsi, wanaelekea Muzdalifa mahujaji. Na sisi huku tunajiandaa na yomu nahar, maanake usiku ule sasa zinakuja takbir muqayyad. Ndio utajua sasa tofauti baina takbir mutlaq na takbir muqayyad. Hizi muqayyad ni muqayyad, yani aqiba salah. Sasa baada salatul maghribi yawm Arafa, sisi tunaanza kupiga takbira baada salatul maghrib, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, tukijiandaa asubuhi yake ambayo itakuwa ni yaumu nahr, tukijiandaa kwenda kuswali salatul Eid. Tutakuja kuelezea yaumu nahari kunafanywa nini na vipi yatakikana Muislamu afanye vipi katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atufikishe kesho yaumu nahar insha Allahu Ta'ala, tuweze kuizungumzia yaumu nahar na kunafanyika nini, mahujaji wanafanya nini, na sisi yafaa tufanye nini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.